Mamlaka nchini Kenya zimeyafuta makanisa matano likiwemo kanisa la Mshukiwa aliyewachochea zaidi ya waumini wake takriban 400 kufunga hadi kufa. Msajili wa mashirika nchini humo katika notisi iliyowekwa kwenye gazeti la taifa amesema leseni ya mhubiri Paul Nthenge Mackenzie wa kanisa la Good News International Ministries ilifutiliwa mbali kuanzia Mei 19, huku kutokula kukionekana ndicho chanzo kikuu cha sehemu kubwa ya hao watu 400 waliofariki kanisani kwake, japo ripoti za upasuaji zinaonyesha wengine wakiwemo watoto walinyongwa, kupigwa au kubanwa pumzi hadi kufa. Mamlaka zimeyafutilia mbali makanisa mengine manne pia likiwemo la New Life Prayer Center and Church lake mhubiri Ezekiel Odero ambaye amehusishwa na Mackenzie na sasa anachunguzwa kwa mashtaka kadhaa yakiwemo mauaji, itikadi kali na utakatishaji fedha. Na huo ndio mwisho wa taarifa iliyotufikia hivi punde. Mimi ni Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOTmedia.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.